Ukimkuta mtu anakata mti kwa mfano, uone huyu mtu anatuathiri wote. Ukikuta kuna mtu anachimba mahali ambako hata hawezi kupafukia, uone huyo mtu anatuathiri wote. Ukikuta mtu amevamia vyanzo vya maji, uone huyo mtu anatuathiri wote. Inawezekana akaja na maneno mazuri makubwa, anasema tunajitafutia kipato, lakini kipato hiki hakiwezi kuwa uvuvi haramu, kupiga mabomu, kutumia sumu, ukaharibu viumbe wengine waliomo ndani ya maji, utakuwa unaharibu mazingira na matokeo yake gharama hiyo unayoifanya itakuwa gharama yetu wote. Magonjwa yanayotokea kama kansa na magonjwa mengine yasiyotibika ni kwa sababu mwanadamu amechezea mazingira na mazingira yanatuadhibu pole pole. Baada ya miaka inayokuja tutarithisha taifa ambalo kila mahali hata hewa hii itakuwa ni hewa ambayo inaweza kuleta madhara makubwa kwenye afya. Nataka nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri, wewe pamoja na wizara yako mmekuwa champion wakubwa wa mazingira. Najua kuna vikwazo mnakutana navyo mahali na mahali. Nataka nikuombe mimi na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na ofisi ya Makamu wa Rais, na kwa sababu ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tutakupa kila aina ya support unayohitaji ili sekta hii ya mazingira iwe ajenda ya kudumu kwa Watanzania wote.